Baraza Kuu la Uongozi lilipokea mapendekezo ya mwenyekiti wa chama yaliyotolewa kwa mujibu wa ibara ya 94 1m ya wagombea wa nafasi ya naibu katibu mkuu kwa kila upande wa muungano. Mheshimiwa Anna Rioba Paul na Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya walipendekezwa kwa nafasi ya naibu katibu mkuu Tanzania Bara, na kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar walipendekezwa Mheshimiwa Ali Juma Hamisi na Mheshimiwa Leila Jabir. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limemchagua Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya kuwa naibu katibu mkuu Tanzania Bara na Mheshimiwa Ali Juma Hamisi kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar. Kuhusu hali ngumu ya maisha na suluhisho lake, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limejadili ugumu wa maisha kwa mwananchi wa kawaida ambayo inapingana na takwimu kuhusu ukuaji wa uchumi nchini. Serikali chini ya Chama cha Mapinduzi CCM bado inadhihirisha kushindwa kutokomeza umaskini kwa kutumia utajiri wa asili tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Madini, ardhi yenye rutuba, gesi asilia, bahari, vivutio vya utalii na rasilimali nyingine za nchi bado hazijanufaisha taifa katika kupambana dhidi ya umaskini wa kupindukia. Kuhusu uundaji wa rasimu ya ilani ya uchaguzi, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeagiza Katibu Mkuu na manaibu wake waendeleze kazi ya kukamilisha ilani ya uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilani ya uchaguzi wa Zanzibar ambayo itazingatia maoni ya haki sawa na furaha kwa wote yaliyoingizwa katika Dira ya Taifa ya 2050 na itajikita: mosi, kuunda serikali ya umoja wa kitaifa itakayokamilisha upatikanaji wa katiba yenye misingi imara ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi. Kuurudia uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania Bara utakaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na kuwapa fursa wagombea huru kushiriki kugombea nafasi za uongozi. Kuwekeza kwenye elimu bora ya msingi na sekondari kwa kila Mtanzania. Wanafunzi wajifunze kompyuta na ujasiriamali tokea shule za msingi. Internet ipatikane katika shule zote. Huduma za afya ziimarike. Kila Mtanzania na hususan kila mama mjamzito na mtoto mchanga awe na haki ya lishe bora. Kadhia ya udumavu na utapiamlo ya watoto wetu iweze kuondolewa. Tujenge uchumi wa soko shirikishi unaokuwa kwa kasi ya wastani wa asilimia 10 na kuongeza ajira nzuri. Kipato cha msingi kiwe ni haki ya kila Mtanzania. Mashamba ya kaya ndiyo yanazalisha zaidi ya asilimia 98 ya chakula nchini Tanzania. Kilimo chetu kina tija ya chini sana. Tutumie fursa ya ujuzi na teknolojia kuongeza tija na kuleta mapinduzi ya kilimo. Kilimo na jiografia yetu ya kuzungukwa na nchi ambazo hazina bandari zichochee ukuaji wa viwanda na ajira viwandani. Tuongeze thamani kwenye madini yetu. Uwepo wa madini ya graphite, Tanzania ina asilimia 10 ya madini ya graphite ulimwenguni kote, asilimia 10 yako Tanzania. Kuna nickel Kabanga huko, kuna cobalt, kuna maeneo yana lithium, na Tanzania inapakana na Kongo na Zambia zenye madini mengi ambayo yanahitajika katika kutengeneza betri za magari ya umeme. Kwa hiyo tuweze kuweka mazingira ya kuvutia uwekezaji, betri za magari ya umeme ziweze kuwa zinatengenezwa nchini Tanzania, tuweze kuwa na viwanda vinavyotengeneza betri hizo. Tanzania ina vivutio vingi vya utalii, ni muhimu kuvitunza na mapato ya utalii iwanufaishe jamii iliyoko karibu na vivutio hivyo. Huduma za usafiri na bandari kwa jirani zetu ni eneo lingine la kuchochea ukuaji wa uchumi na kuongeza ajira. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa Watanzania wote kukiunga mkono CUF Chama cha Wananchi kwenye uchaguzi mkuu Wa 2025 kwa kuchagua wagombea wa udiwani, ubunge, uwakilishi, urais na wa Serikali za Mapinduzi Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuondoa muarobaini wa umasikini sugu kwa nchi yetu iliyotajirishwa na Mwenyezi Mungu na kupewa kila rasilimali muhimu, na itikadi ya utajirisho na sera yetu ya haki sawa na furaha kwa wote itakayohakikisha kwamba kila Mtanzania alau anapata kipato cha msingi. Ndugu wanahabari, tunawapongeza tena kwa mara nyingine kwa kuweza kuja katika press yetu hii na kwa kuendelea na kazi yenu kubwa ya kuweza kuwataarifu wananchi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asanteni sana.